Hata mkutano mkuu uliokuteua kwenye ukumbi huu, baada ya wanachama wa mkutano mkuu kukupigia kura kwa 100% tena hadharani, Wanadodoma walitoa mchango mkubwa. Tarehe 29 mwezi wa 8 tulipozindua kampeni katika uwanja wa Jamhuri, Wanadodoma walitoa mchango mkubwa. Ulipoanza kampeni tarehe 1 mwezi wa 9, ulianzia Dodoma, ukaingia Bahi, ndio ukaingia Singida. Kwa hiyo baraka za Wanadodoma ulianza nazo. Jana ndio ilikuwa siku yako ya mwisho ya kampeni za hadhara. Ulimalizia Dodoma kwa mikutano ya hadhara. Na leo unazungumza na taifa wakati chama kimeshahitimisha kampeni zake kwa Zanzibar jana, na leo kufikia saa 12 kwa mujibu wa sheria tutahitimisha kampeni zetu. Na nampongeza Waziri Mkuu ambaye yeye alikuwa Nachingwea kama mkutano wake wa mwisho. Kwa hiyo na wewe huu ni mkutano wako wa mwisho wa ndani kuhitimisha kampeni zetu. Mbele yako ni wazee wote unaowaona ni wazee wa mkoa wa Dodoma, hasa wengi wanatoka maeneo ya jirani ya wilaya za Dodoma mjini, Bahi na Chamwino. Tungewaita wote wazee wa mabaraza ya wazee, tungehitaji kumbi za aina hii kama 7 mpaka 8. Kwa hiyo niwapongeze wazee wetu kwa kututafutia kampeni, kututafutia kura, lakini kwa kutuhimiza kulinda misingi ya utaifa wakati wote wa kipindi cha kampeni. Kwa hiyo nikushukuru sana mwenyekiti kwa kutenga muda huu kuja kuzungumza na taifa kupitia kwa wazee. Na kama alivyosema ndugu Polepole, wengine wako nje. Ukumbi huu pia tumeongeza viti vingine ili angalau waweze kuenea na kusikiliza. Na wamekuwa hapa tangu saa 4 wengi wao. Wazee wangu, mimi sina la zaidi isipokuwa kuwashukuru Watanzania wote na hasa wana CCM kuzingatia maelekezo ya chama. Ulituelekeza tuzingatie mambo makubwa matatu kwenye kampeni zetu. Kwanza, tujikite katika hoja juu ya yale tuliyoyafanya miaka 5 na yale tunayopanga kuyafanya miaka 5. Kazi hiyo imefanywa vizuri sana na wewe mwenyewe umetuongoza kufanya kazi hiyo. La pili, ulituhimiza kwamba kushinda tutashinda, lakini lazima misingi ya utaifa ibaki imara, na misingi hiyo ni upendo, umoja wa kitaifa, mshikamano, amani na usalama, muungano na mapinduzi Zanzibar. Hayo yote tumeyazingatia kwa mwongozo wako. La tatu, ulituelekeza tutumie lugha za kistaarabu na kiungwana na tusijibu matusi kwa matusi, badala yake matusi yajibiwe kwa hoja. Kazi hiyo tumeifanya. La mwisho, umetuhimiza kwamba tutengeneze mazingira ya kuwashawishi wapiga kura ili kesho tarehe 28 watokee kwa wingi na wengi wao watupigie kura. Kazi hiyo pia tumeifanya. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie nidhamu ya chama, utii wa maelekezo ya uongozi wako na mfano wako wewe kusimamia hayo maelekezo vimetimizwa barabara. Nawapongeza sana wana CCM na Watanzania wote mliotuunga mkono katika kipindi chote cha kampeni. Asanteni sana.